Chama ambacho kilianzishwa tangu baba wa taifa, msikitupe. Chama hiki ndicho kilimtoa mkoloni, tusikubali mkoloni arudi. Hata arudi kinyume nyume au kimbelembele au kimbavumbavu, hapana. Ninawaomba msimame imara, tutafanikiwa. Ndio maana tumeanza kujenga mahospitali, tumeanza kuleta umeme. Vijana wetu, wanafunzi wetu wanasoma bure kuanzia darasa la kwanza mpaka sekondari. Tunaweza yale maji tutakayoyaleta Dodoma tukayavuta, halafu hapa mkawa na viwanda vya chumvi, mkawa mnauza duniani, kwa sababu hata hii chumvi ni madini, ni pesa. Kigoma kule Uvinza wanatengeneza chumvi inayopita. Kule Meatu kuna kiwanda cha chumvi. Kwa hiyo kama mna eneo kubwa ambalo lina chumvi nyingi, Dodoma tumeshafika hapa, tutatuma wataalamu ili pia muwe na viwanda vidogo vidogo vya kuuza chumvi. Na mimi nile chumvi ya kutoka Manzase. Manzase oye! Mimi leo nazungumza, Mheshimiwa Lusinde, natoa ahadi kwa wananchi hawa, watani zangu, baba zangu, wagogo. Niliahidi kilomita 16 za kutoka Mloa mpaka Mvumi zitengenezwe kwa lami. Nataka nikuagize mkuu wa mkoa. Mkuu wa mkoa yupo hapa? Mkuu wa mkoa yupo? Haya, njoo mkuu wa mkoa nikuagize hapa, tumalizane hapa hapa. Au mnaonaje ndugu zangu, situmalize hapa hapa? Zege hailali, si ndio? Haya, mheshimiwa mkuu wa mkoa, nataka muagize regional manager wa TANROADS wa mkoa wa Dodoma. Huu ni mwezi wa ngapi? Mwezi wa 9. Ndani ya miezi miwili hii barabara ya kutoka hapa Mloa kwenda Mvumi itangazwe tenda kwa ajili ya kujengwa kwa kiwango cha lami. Mloa oye! Mloa oye! Ili wagonjwa wanaougua macho hapa wao wanapelekwa, wanafika haraka Mvumi. Wenye macho kama mimi, si ndio? Mnaona nimevaa miwani. Lakini tunataka hili jimbo, jimbo ambalo liko karibu na makao makuu ya nchi, tulibadilishe liwe kweli jimbo lenye kunusanusa makao makuu ya nchi. Na ndio maana tuliamua kujenga hospitali hapa, lakini na shule pia, wanafunzi wapo wa sekondari. Tunataka tuibadilishe wilaya hii ya Mvumi. Mimi wilaya ya Mvumi nina historia nayo. Nilikuwa na kaka yangu alikuwa daktari pale Mvumi, alikuwa anaitwa Dr. Iseme, sasa hivi ni marehemu. Ninaifahamu. Nilikuwa nakuja pale, nimeshawahi kuleta mzee mmoja kutoka Chato, naye ameshatangulia mbele ya haki, anaitwa mzee Misungwi. Yule mzee ndiye aliyenihubiri mimi kwenda kuomba kura na kujiunga na siasa. Niliwahi kumleta Mvumi pale kwenda kufanyiziwa operation. Kwa hiyo Mvumi nina historia nayo. Lakini pia ndugu zangu wa Mvumi, mna mbunge mchapakazi. Lusinde ni mbunge mzuri.
Na ndiyo maana nimesema katika kipindi cha miaka 5 mambo yalienda vizuri sana. Mahusiano ya kidiplomasia yameenda vizuri. Mimi nimekuwa mwenyekiti wa Jumuiya ya Afrika Mashariki karibu miaka 2. Nimekuwa mwenyekiti wa SADC nchi 16. Mwenyekiti wangu nimeumaliza tarehe 17 mwezi wa 8. Ni mahusiano. Mumeona viongozi wengi wanakuja. Tumefungua balozi 8 mpya. Hayo ndiyo mahusiano. Mahusiano si kila siku unaenda kusafiri. Ni vyema ukasafiri kwa Wanyarukolo huku ukajua shida zao, badala ya kusafiri kila siku kwenda kula divai nje. Na ndiyo maana narudia kuwaeleza ndugu zangu Wanyarukolo, katika miaka 5 iliyopita sikusafiri kwenda Ulaya. Sio kwamba Ulaya sijui, naijua.
Lakini niliona nisafiri zaidi katika nchi yangu ya Watanzania nikatatue kero za masikini ambao walinichagua kwa jasho lao. Sikutaka kwenda huko. Mimi ni lazima niwe mtumishi wa wanyonge, ni lazima niwe mtumishi wa watu, na ndiyo maana siku zote nimekuwa ni barabarani kutatua kero na changamoto za wananchi. Na katika kuzunguka nimeyaona mengi. Unakuta wakina mama wanadhulumiwa haki zao, unakuta watu wanadhuluma za ardhi, unakuta dhuluma za kila aina. Nimekuwa nikitoa maelekezo huko huko. Ningekuwa Ulaya nisingeyajua haya. Na ndiyo maana mimi nataka niitwe rais asiyetembea nje, lakini niitwe rais anayewatembelea masikini wa Tanzania. Na katika sera ya mambo ya nje, mbona viongozi wengi wanakuja? Hata wakati wa kampeni huu mmewaona wanakuja, na mwingine atakuja tena wiki inayokuja. Wanakuja kwa sababu Tanzania ni tajiri, Tanzania ina uchumi mzuri, watu wana historia na Tanzania, watu wana historia na Nyerere. Sisi tuko juu. Iringa oi! Tunafanya haya kwa kwenda kwenye uchumi wa kisasa. Tunatakiwa Tanzania iwe zaidi ya nchi za Ulaya. Na hili nawaambia sio ndoto, ninawaambia ukweli. Na ndiyo maana kwa sasa hivi Tanzania ni miongoni mwa nchi 10 katika Afrika zenye uchumi unaokwenda kwa kasi. Ukihesabu nchi 10 katika Afrika, Tanzania tumo. Zamani tulikuwa wa mwisho huko, na tunapasua kweli. Naomba mjiamini. Na ndiyo maana mnashangaa siku hizi mpaka kuna maduka ya dhahabu. Zamani ulikuwa ukishikwa na dhahabu unaambiwa mlanguzi. Leo nenda uchimbe, nenda ukauze, pata mamilioni yako. Ndiyo maana mmewaona mpaka Wamasai wa kina Raiza wanakuwa mabilionea kwa kuingia shimoni na kuchimba. Hiyo ndiyo Tanzania tunayoitaka, isiyobagua watu wa juu na wa chini. Tunataka Watanzania wote wafaidi uchumi wa nchi yao.